Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, pindi anaposwali mmoja wenu katika kitu ambacho kinakuwa ni sitra baina yake yeye na baina ya watu. Fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, akataka mtu mmoja kuvuka na kupita mbele ya mtu ambaye anayesali, na wakati ameweka sutra mtu kama yule, akataka kuivuka sutra kama ile, falyadfa'ahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na amzuie mtu huyo. Fa in aba, na lau atakataa wakati anazuiliwa mtu huyo, falyuqatilhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atumie nguvu katika kumzuia mtu kama huyo. Fa innama huwa shaytanun, hakika si vinginevyo huyo ni shetani wa kibinadamu. Tunapokuwa tunasali, ikawa kuna mtu anataka kupita mbele yako wakati unasali, tena hali ya kuwa umeweka sutra, lakini yuko na lazima avuke mahala kama pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo unatakiwa umzuie. Ikiwa mathalan atalazimisha kuvuka na kupita mbele yako wewe unayesali, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falyuqatilhu, anatakiwa atumie nguvu katika kumzuia mtu kama huyo. Kwa nini? Fa innama huwa shaytanun, hakika si vinginevyo huyo ni shetani wa kibinadamu. Kwa sababu sheitan kazi yake ni kuharibu sala za watu. Sasa inapokuwa mwanadamu amekwenda kujivisha na kulivaa jukumu la kuharibu sala za watu, basi atambue mtu huyo amechukua sifa ya sheitan, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa innama huwa sheitan, hakika si vinginevyo huyo ni shetani wa kibinadamu. Hata leo katika watoto wetu, inapokuwa mathalan mtoto unamkataza baadhi ya vitendo ambavyo ni viovu na vibaya, anapoendelea kulazimisha kuyafanya matendo kama yale, unamtoa katika sifa ya ubinadamu, unampeleka kwenye sifa ya shetani. Ndiyo pale utakuta mtoto yule unamwambia wewe ni shetani, wewe si mwanadamu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya matendo maovu mabaya ambayo anayoyafanya, ambayo ni kinyume cha ubinadamu. Kwa yule ambaye atakuwa anapita mbele ya mtu ambaye anayesali, yule anayesali anatakiwa amzuie mtu yule, na kama hataki, ana lazima apite, basi atumie nguvu katika kumzuia. Wakati mmoja Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ilikuwa siku ya Ijumaa, wakati anaswali swala ya sunna, ikawa kuna mtoto wa ndugu yake, mtoto wa kaka yake anataka kuvuka mbele yake. Abu Saidi akaweza kumzuia mtoto kama yule, alimshika sehemu yake ya kifua, ikawa amemdhibiti na kumzuia asivuke. Kijana yule akataka kulazimisha kuvuka sehemu kama ile. Abu Saidi al-Khudri akaamua kutumia nguvu kumzuia yule kijana kwenye kifua chake mpaka yule kijana akahisi maumivu. Ikabidi mtoto yule asimame vile vile mpaka alipomaliza Abu Said al-Khudri. Akaweza yule kijana kwenda kwa Marwan, kwenda kumshtaki Abu Said. Kwa sababu gani? Amemuumiza. Kwa sababu gani? Amemzuia kuvuka mbele yake. Wakati anakwenda yule kijana, Abu Saidi na yeye yuko nyuma anamfata yule kijana. Wakaingia pamoja kwa Marwan. Walipoingia kwa Marwan, pale pale akamuuliza Marwan, una tatizo gani na kijana wa ndugu yako? Una tatizo gani na mwanao huyu mpaka ukaweza kumuumiza kwenye kifua chake na kumzuia asiweze kuvuka wakati wewe unasali? Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu akayasoma haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, Pindi anapokuwa mmoja wenu anataka kuvuka mbele ya mtu ambaye anayesali, basi na amzuie. Ikiwa atalazimisha kuvuka, basi na atumie nguvu. Kwa sababu gani? Hakika si vinginevyo, huyo atakuwa ni sheitani wa kibinadamu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 509. Muslim kaipokea kwa nambari 505. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 638. Waqala Ibn Hazm, na amesema mwanachuoni Ibn Hazm, wattafaqu, na wamekubaliana maulama, ala karahiyati almururi baina almusalli wa sutratihi, juu ya uharamu wa kupita mbele ya mtu anayesali na kupita kwenye sutra ambayo aliyoiweka. Wa anna fa'ila dhalika athimun, na hakika yule ambaye atalifanya jambo hilo akavuka mbele ya mtu ambaye anayesali, basi ajue amepata dhambi. Na leo haya tunayafanya, tunayaona ni madhambi tu ya kawaida, tunaona ni makosa ya kawaida. Mtu anazuiliwa asipite mbele ya mtu ambaye anayesali, lakini kiburi na jeuri kimemtawala, hataki kusikia, wakati yeye ndo anahurumiwa, wakati yeye ndo anasaidiwa aepukane na matatizo kama haya. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma' ukurasa wa 30 utakwenda kuyapata maneno haya.